Guys, to the boy child, songesha hapa hapa kichwa nikwambie. Kuna hii kozi inaitwa journalism. I'm shocked that kuna bado watu wana advise their siblings, their relatives and friends kufanya journalism as their main, eh? Ile kitu yenye yani itakudrive in life, journalism. I prefer you do something else and then you do journalism as a part-time or a, yani just for skills, because you can survive without going to school yani you can become a journalist without going to school. Now, hii course imeanza kuwa useless. Why? Because whatever you are learning in school, you are taught by very old people who studied that thing long, long time ago when things had not evolved. First reason. Secondly, now still on that point, utapatana na vitu zenye ziko very advanced huku nje, na that means utakuwa ume waste time yako shule, kwa sababu you'll start afresh kulearn hizi vitu zenye utakutana nazo, kila kitu, environment or just as a whole, as a journalist, kila kitu kwa industry ni imechange. Hmm? Haifanani na vile hao journalists, nini, your lecturers venye wana their yani brains zao vile ziko sahi. Na unajua most of schools they don't employ teenagers, wanaemploy wale wazae wa kitambo au wenye wako na hiyo knowledge ya kitambo because of work experience. Kuna hiyo scam ya work experience sijui 10 years, how many years, na vijana hawana hiyo work experience, which is very useless thing to ask from people. Another issue is ukienda kwa tuseme mainstream, compare your TV right sahi. How many people are watching TV in your house apart from movies? Wangapi wanawatch news, wanawatch soap? Wangapi wanawatch hizi talk shows? Ni wangapi? Si wengi kama hapo awali. So utapata watu wana change from physical TV, hizi ma gadgets za ma TVs, sijui mainstream, wanaenda on social media. Utapata vipindi zile zenye zilikuwa zinafaa ziwe kwa TV ziko pale social media. So people are personalizing their YouTube channels. Mtu anafungua YouTube channel specific for investigative journalism. Mtu anafanya investigations, anafanya investigations kuliko hata journalists wale wenye wamefanya investigative journalism, kwa sababu media is compromised. Hizi ma TV na ma radio ziko compromised by several forces, political forces, vitu mingi tu, corruption. So unapata wao wawezi fanya kitu kama investigations ile nzuri kama ya kitambo ili walete watu, kwa sababu the people wenye wanafund hiyo media ama the owners wako in the mix. Yeah? Unaona hata wengine wao ni ma politicians. So first of all, vile media tu ilikuwa owned na politicians. The moment you allow politicians to own media, it means they control now the whole industry. Alafu sasa another thing, media industry, media houses they look for cheap labor. Wanapata comedians, watu wenye hata waelewi ni nini unafaa ufanye ukiwa kwa radio station ama TV station. Wao ndio wanaandikwa kwa sababu they have followers. Unaona? They have no skills to. So wakifika pale kwa radio station ama TV station, wanaongea tu ovyo ovyo tu, they are just throwing words, because they are not professionals. So utapata kwa hii country tumekuwa na comedians wengi. So kama umeenda kusomea media, you become useless because they'll take those comedians. Another thing is media houses ni gambling sites. Kila ukitune kwa TV, shinda hii, tatua sijui lotto. Ukienda huku kwa maredio sijui locals wana scam tu wanawake, our grandparents huko shags. So zimekuwa betting sites. Eh? So more people prefer to listen to online content compared to those TVs and radios because of gambling. And in future, very soon, utapata Watu wachache, kwa sababu ni generation tu kidogo yenye inasikiza na kuwatch hizo TV. So watu wachache watu wataachana nazo. Why will you go waste a lot of money kusoma journalism, yet you can become a comedian free of charge or learn? Yeah? You just get somebody like me, learn from them how to operate a camera, how to edit, then you are good to go. Or even how to do some interviewing skills if you want to start something to do with interviewing people. Then you are good to go. Yeah? Just in case you want to learn those skills, editing, camera work, or which gadgets do you need, just nipigie simu ama uni inbox, I'll tell you how to do these things. Stop wasting time going to school to learn journalism, yet you can train with a very small amount, go outside there and do wonders. Unlike kwenda shule, you get conditioned that you'll get job, na ukishamaliza unapata the industry is total different from what you learned in school. Thank you.